Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Ninakumbuka wakati fulani Mtakatifu Agustino alizungumza kwenye autobiografia yake, akasema kwamba moja ya tatizo kubwa ambalo lilimsumbua tena kwa muda mrefu sana ni tamaa. Alikiri kwamba alikuwa mtumwa wa tamaa. Anasema kwamba aligundua ubaya wa tamaa na alitambua kwamba ni tatizo ambalo ni lazima alikabili. Aligundua kwamba ni tatizo ambalo lazima apambane nalo. Aligundua ni tatizo ambalo lazima alishinde. Kwa hiyo kwenye hiyo autobiografia yake Mtakatifu Agustino anasema kwamba pamoja na kwamba nilisumbuliwa na tamaa, lakini jambo moja kubwa au tatizo moja kubwa ambalo lilinizuia kukombolewa au lilinizuia mimi kutoka kwenye tamaa au lilinizuia mimi kujinasua kwenye tamaa. Anasema jambo kubwa ambalo lilinizuia kubadilika, lilinizuia kuongoka, lilinichelewesha kuongoka, au kilichonifanya niendelee kuwa mtu wa tamaa, anasema ni neno kesho. Neno kesho. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Agustino, neno kesho limetuzuia wengi sana. Neno kesho limechelewesha mafanikio ya wengi sana. Neno kesho limesababisha maumivu kwa wengi, au neno kesho limewafanya watu wengi sana wafeli. Unajua, ni rahisi na ni kawaida kusikia mtu anasema kesho nitakwenda kuungama, au labda nitaachana na hii tabia kesho, sio leo, kesho. Au kesho nitaacha kumdanganya mke wangu, au labda nitaachana na pombe kesho, sio leo, kesho. Au labda nitaanza kwenda kanisani kesho. Daima kuna kesho. Au labda nitaanza kusali kesho. Unakuta kama ni mwanafunzi labda anasema nitaanza kusoma kesho, kesho nitaanza kusoma. Au kama ni suria anasema mwaka kesho nitabariki ndoa yangu, au kesho nitabariki ndoa yangu. Daima kuna neno kesho, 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 na sio leo. Sasa metanoia au turning point kwenye maisha ya Mtakatifu Agustino au mabadiliko kwenye maisha ya Mtakatifu Agustino yalianza tu aliposema kila siku ninasema kesho, kesho, kesho. Kwa nini kila siku ninasema kesho? Kwa nini isiwe leo? Kwa nini isiwe leo? Kwa hiyo alipobadilisha kesho yake na kuwa leo, au alipochukua kesho na kuifanya leo, hapo ndipo mabadiliko ya kweli yalipoanza, na hapo ndipo akaanza kumfuata Bwana kikamilifu. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana tusiwe na tatizo la tamaa kama Mtakatifu Agustino, lakini huenda kwa baadhi yetu labda tukawa tunasumbuliwa na hasira, au tukawa tunasumbuliwa na kusema uongo, yaani hata kitu kidogo tu lazima udanganye. Huenda tatizo lako lisiwe tamaa kama Mtakatifu Agustino, lakini huenda likawa labda ni majivuno, unajivuna mno, au labda linaweza likawa ni kukosa uaminifu, uaminifu kwenye kazi yako, uaminifu kwenye ndoa yako, kwenye ahadi zako. Unakuta kitu kidogo tu huwezi kuaminika, watu hawakuamini, maana hujawahi kutekeleza hicho ulichoahidi. Huenda tatizo lako lisiwe ni tamaa kama Mtakatifu Agustino, lakini inawezekana likawa ni chuki, au likawa ni kutokusamehe, au labda likawa ni vinyongo, au huenda hata likawa ni wivu, wivu na wivu mkali. Sasa sikiliza, haijalishi tatizo lilonalo, labda linajulikana na watu au halijulikani na watu. Unajua, hata kama halijulikani na watu, haimaanishi kwamba halipo. Haimaanishi kwamba si tatizo kwa sababu watu hawajui. Wala haijalishi tatizo ulilonalo ni dogo kiasi gani, kumbuka tayari ni tatizo. Au unajua, haijalishi tatizo ulilonalo ni changa kiasi gani, Kumbuka kwamba tayari ni tatizo. Wala haijalishi unalitazamaje hilo tatizo. Kumbuka kwamba tayari ni tatizo. Sasa unajua, wakati mwingine mimi huwa ninasema tatizo sio hilo tatizo. Tatizo ni je, upo tayari kulishughulikia lini? Kwa tatizo sio kwamba ni hilo tatizo tu, tatizo ni muda. Upo tayari lini kuchukua hatua? Upo tayari lini kulishughulikia? Je, upo tayari kulishughulikia leo au na wewe unasubiri kesho? Kwamba kila siku unasema kesho, kesho. Kwa nini usibadilishe kesho ikawa leo badala ya kesho iwe leo? Kwa nini usiseme leo mwisho au labda dakika hii mwisho? Kwa nini usiseme hivyo? Kwamba uvivu leo mwisho, kiburi leo mwisho, labda kutokusamehe leo mwisho, au kutunza kinyongo leo mwisho, au labda hasira za ajabu ajabu leo mwisho, au labda masengenyo leo mwisho, kukosa uaminifu leo mwisho, pombe leo mwisho. Kujiuliza swali hili kwamba kwa nini isiwe sasa? Kwa nini isiwe leo? Why not now? Hii ni hekima kubwa sana iliyoonyeshwa na Mtakatifu Agustino na iliyokuwa sababu ya mabadiliko kwa Mtakatifu Agustino. Hekima hii, ndugu zangu, imeonyeshwa pia na Mtakatifu Paulo kwenye barua yake ya pili kwa Wakorinto, ile sura ya 6 mstari wa 2, anaposema kwamba wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, ni leo. Unajua, hekima hii pia ni hekima hii hii iliyowasaidia wale mabikira wenye busara kwenye Injili ya Mathayo sura ya 25. Waliamini kwamba Bwana wao atakuja sasa. Hawakuamini atakuja kesho. Waliamini kwamba Bwana wao atakuja sasa, na kwa hiyo lazima chupa zao ziwe na mafuta tayari, na wakafanya hivyo. Rafiki yangu mmoja aliwahi kusema kwamba kesho au neno kesho daima ni neno ambalo linatumiwa na wasiokuwa na busara, kwamba wenye busara wanajiuliza daima kwamba kwa nini isiwe sasa? Kwa nini isiwe leo? Why not now? Hebu jiulize swali hivi, utasubiri mpaka lini? Au utahairisha mpaka lini? Kwa nini kila siku unahairisha, unahairisha mpaka lini? Utabaki unaogopa kuchukua hatua leo mpaka lini? Kwa nini usichukue hatua leo? Kila siku unasema kesho. Kwa nini usiseme mwisho leo? Hiyo tabia. Kwa nini usiseme mwisho leo? Na huo ndo utakuwa ni mwanzo wa uongofu na wokovu wako. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kutimiza hilo. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, mafundisho haya kwenye channel hii ya Amka Ule, hujawahi kusubscribe, ninakukaribisha. Unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Lakini pia ninaomba kama unaweza kutuma ujumbe huu kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali, ili nao waweze kupata mafundisho haya. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tufuatane video inayofuata.